Tuambie, umekuja kurudisha fomu kutoka Zanzibar. Matarajio yako ni yapi haswa?
Mimi naitwa Ali Saleh. Nina uzoefu wa kutosha kwenye michezo kwa maana nimekuwa mjumbe wa Baraza la Michezo la Zanzibar kwa miaka miwili, kwa vipindi viwili. Nimekuwa kiongozi katika mpira wa miguu, nimekuwa kiongozi katibu katika mchezo wa chess, nimekuwa kiongozi katika basketball na nimekuwa kiongozi pia katika table tennis. Lakini pia nimekuwa wakala wa FIFA kwa muda mrefu wa wachezaji na vile vile nimekuwa katika kamati mbalimbali zinazochaguliwa Zanzibar kwa ajili ya maendeleo ya michezo. Ni kweli nimerudisha fomu hapa kwa sababu kwanza nimekuja kama Mtanzania. Chama cha soka cha Tanzania TFF ni chama cha Kitanzania. Tunaambua kwamba kinasimamia maslahi ya Tanzania na mimi ni Mtanzania ninayetoka upande wa bara. Kwa hivyo niliamini kwamba na mimi ninao haki ya kuja kugombea na ndio maana niko hapa na najaribu kugombea nafasi ya urais ili tuone kwamba Mtanzania yote yule anaweza akaitumia fursa hiyo.
Kipindi hiki kimekuwa ni cha kwanza kuona Wazanzibari kama wawili wote wamejitokeza kwa ajili ya kuwania nafasi kubwa hii ya urais wa TFF. Na pengine msukumo ni upi, na kipindi cha nyuma ilikuwa ni nini ambacho kilikuwa kinakwamisha kutokugombea?
Msukumo ni kwamba watu tu walikuwa wameamini tu kwamba TFF ni chama cha Tanzania bara peke yake, na ukweli ndivyo kinavyotumika. Inaitwa Tanzania Football Federation, imebeba jina letu sote, lakini bado inatumikia upande mmoja. Katiba ya TFF kifungu chake cha 3 kinasema kwamba TFF ipo kwa ajili ya Tanzania bara wazi wazi, na kwa hivyo ndani ya programu, ndani ya maelekezo ya TFF hawana hata kimoja anachokifanya kwa Zanzibar. Badala yake ni kwamba hata timu ya taifa ya Tanzania yetu sote imehodhiwa na TFF peke yake, kwa sababu wao ndio waliosajiliwa katika chama cha FIFA kuwa ndio wawakilishi wa Tanzania. Lakini ndani ya muundo wa TFF hakuna Mzanzibari kabisa, na ndio maana ukaona siku Wazanzibari wanasema wanataka wenyewe waingie kwenye FIFA, wanataka wenyewe waingie kwenye CAF. Kwa hivyo kuja kwangu ni kwenda kuambia Watanzania chama hichi ni chama chetu sote na kila mtu ana haki ya kugombea, la sivyo kama wengine hawezi kugombea basi tutajua. Kwa mfano sasa hivi unaambiwa ili ugombee upate udhamini kutoka vyama vya soka vya bara au mikoa. Sasa mimi natoka Zanzibar, nitaanzaje kumpata kiongozi wa mkoa wa Kagera, kiongozi wa mkoa wa Katavi, kiongozi wa mkoa wa Shinyanga wa wapi? Nitaanzaje kushawishi kupata kwenye vilabu vya KMC na wengineo na wengineo? Kwa hivyo masharti ya kugombea yako restrictive, yanazuia watu kutoka upande wa pili wa muungano kuja kugombea, pamoja kwamba chama hichi kinabeba jina letu sote la Tanzania.
Na wewe umefanikiwa kupata wadhamini kati ya waliokuwa wanataka ama umekosa?
Hiyo mtauliza TFF baadaye. Sisi tumekamilisha fomu, tumeipeleka ndani, wao watasema kwamba nimetimiza masharti gani, masharti gani hatukutimiza. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vimejitokeza na ambavyo tunahisi sio sahihi na ambavyo lazima tuchukulie hatua. Jumatatu tutakuwa na press conference, waandishi mtaalikwa, lakini kabla Jumatatu tutakuwa tumepeleka barua msajili wa vyama vya michezo, baraza la michezo na waziri wa michezo kuonesha upungufu mbalimbali uliomo katika mfumo mzima wa uchaguzi. Wote tutauelezea pamoja na wadhamini, pamoja na namna ya kupata ingi, yote tutaeleza, na baadaye tutakuarifuni tutachukua hatua, hatua gani itachukuliwa.
Imekuwa mapema sana. Na pengine ni sababu gani ambayo itapelekea mpaka mkaandika hiyo barua?
Utaratibu wote hauko sahihi. Ni kuonesha kwamba haki lazima itendeke kwa mtu na haki ya mtu haiwezi kupindwa, haki ya mtu lazima itimizwe kamilifu. Kwa mfano, kama unazuia mtu mwingine asipate wadhamini, huwezi kusema mtu kashindwa, ni kwamba hakupata wadhamini, na kwa sababu asishindwe kwa kuwa hakupata wadhamini, kwa sababu mfumo wenyewe kupata wadhamini hauko sahihi. Dhana ya kusema kwamba mtu analalamika kashinda si sahihi, kwa sababu unaweza ukalalamika bado ukaibuka kidedea ukashinda, lakini pasipo na haki utasema.
Sasa turudi kwenye swala zima la kugombea kwako kutoka Zanzibar. Pengine kama ungepata nafasi, ni kitu gani ambacho ulikuwa unatarajia kukifanya katika hivyo ambavyo ulikuwa unavilalamikia?
Nikifanya hivyo naweza kaonekana nafanya kampeni, lakini nitafanya drastic changes, changes kubwa sana. Nchi hii kama tulivyotajiri katika uchumi, kama tulivyotajiri katika madini, tuko matajiri sana katika mpira, tuko matajiri sana katika vipaji. Haiwezekani nchi hii miaka yote mchezaji mmoja tu anacheza professional.
Mmoja tu amana, haiwezekani. Haiwezekani nchi yenye watu 60 milioni tunashinda na vinchi ambavyo vina milioni 3 4 wanasema professional. Kuna ukosefu mkubwa wa usimamizi wa mpira. Sisemi kama hatujapiga hatua. Hatua nyingi tumepiga, nyingi sana, na waliotangulia wote na wasifu pamoja na huyu anayemaliza muda wake Karia, lakini bado kuna haja ya kutazama upya mpira wa Tanzania, na ndio ambacho mimi nakuja kukionesha, kuonesha kwamba tunaweza sisi kwa sababu mpira ni pesa. Naweza nikasema hata uchumi wa Tanzania unaweza kukua kwa kutengeneza vipaji zaidi na kuifanya vicheze professional, jambo ambalo unashangaa miaka 30 una mchezaji au miaka 60 una mchezaji mmoja tu amana. Tangu katoka Sunday Manara zama hizo akacheza na Pele mpaka amekuja Samatta, na Samatta huyo sasa.
Okay, sawa. Kuna ZFF na TFF. Kama ungepata nafasi ya kuwa rais, ni kitu gani ambacho ungekitengeneza kikaleta usawa ambao unaosema,
Hiyo imo katika manifesto yangu. Siwezi kuingia kutoka Zanzibar kisha nisitizame maslahi ya Zanzibar au namna TFF ZFF inaweza kufanya kazi na TFF. Katika manifesto yangu imo,
ambayo kwa ufupi kidogo ingekuwa ni nini haswa?
ambayo kwa ufupi siwezi kusema.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.